Karibu tena katika ibada ya Anza Siku na Bwana kila siku asubuhi. Ninalibariki jina la Bwana kwa ajili yako, na Mungu akupe rehema na neema unapoenda kunisikia katika jina la Yesu. Amen. Roho wa Bwana akawe pamoja nawe na akawe pamoja nami pia. Amen. Tupo katika mfululizo wetu wa vyanzo vya mateso, na leo tutaenda ile namba 3, mateso ya misingi mibovu. Kuna watu wameweka misingi mibovu ambayo imegeuka kwa mateso. Wanajikuta wanapitia katika hali ngumu kwa sababu tu misingi yao haikukaa sawasawa. Waliweka msingi. Tunajua kabisa unapojenga nyumba, uimara wa nyumba ni msingi, kwamba uliuwekaje. Ukishaona tu nyumba inapigwa crack ghafla, ujue chini hapo kwenye msingi kuna tatizo. Sasa hata katika wokovu wetu swala la misingi ni jambo muhimu sana. Leo unaweza ukawa uko imara ni kwa sababu ya msingi ulioweka. Leo unaweza ukawa ovyo katika mambo ya rohoni kwa sababu ya msingi mbovu ulioweka. Na mara nyingi hii misingi huwa inasababisha mateso na maumivu makubwa sana. Na ukisoma katika kitabu cha Wakorinto, tukianza sura ya 3 na mstari wa 10 pale, tunaona imeelezea kwa habari ya misingi na jinsi ambavyo mtu ana uamuzi wa kujenga nini juu ya msingi ulio imara. Kila atakachokijenga juu ya msingi ndicho kitakachoonyesha kwamba huko chini kuna nini. Wakorinto sura ile ya 3, Wakorinto wa kwanza na ule mstari wa 10. Biblia inasema hivi: kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine akajenga juu yake. Lakini kila mtu naangalia jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini anasema hivi, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itadhihirishwa, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Sasa hapa tunaona huu mwandishi wa kitabu cha Wakorinto alikuwa akijaribu kuelezea kwa habari ya utumishi. Anasema msingi ni Yesu Kristo. Juhudi za kujenga hapo juu inatakiwa wewe mwenyewe ujue. Kama mimi saizi na mimi najenga nyumba yangu, msingi ni Yesu Kristo. Hapo chini na mimi najenga. Sasa najengaje? Ninajenga juu ya msingi ambao ni Yesu Kristo. Ninajenga nyumba ya dhahabu, najenga nyumba ya fedha, najenga nyumba ya mawe, najenga nyumba ya miti, najenga nyumba ya udongo. Sasa uchaguzi ni wangu, na siku ya mwisho kazi yangu itapimwa, itapimwa kwa moto, kwamba kama ilikuwa ni ya mawe, ama kama ilikuwa ni ya dhahabu, ama ilikuwa ni ya nyasi, moto utaipima hiyo kazi. Sasa kuna kitu nimevutiwa mpaka nilete kwenye matatizo ama mateso yatokanayo na misingi mibovu. Paulo hapa anaelezea kwa habari ya misingi ambayo msingi imara ni Yesu Kristo. Ndio maana akasema kwa watumishi kwamba wewe utaamua hapo juu unajenga nini, lakini chini pana ule msingi ambao ni Yesu Kristo. Foundation yetu ni Yesu Kristo. Lakini wapo watu ambao kwa namna moja au nyingine msingi wao haukuwa Yesu Kristo katika mambo mengi tu anaofanya. Yaani aliweka misingi mibovu katika mahali alipokuwa akijenga. Yaani hakuna Yesu hapa ambaye ndio msingi imara. Unakuta alipata kazi, lakini ile kazi alipata kwa rushwa ya ngono. Ndio msingi wa kazi yake. Yuko pale anafanya kazi, analeta secretary, ataleta lakini kiukweli ile kazi msingi wake ulikuwa ni ngono. Msingi wake ulikuwa ni rushwa. Sasa unakuta leo aliyempa rushwa ya ngono kafukuzwa. Anaingia mtu mwingine anaanza kuangalia, mbona utendaji wako wa kazi umekaa hivi na hivi na hivi. Unaanza kuhangaika, unaanza kuhaa. Lakini shida ni nini? Msingi mbovu. Msingi haukuwekwa kwa Yesu Kristo. Msingi haukuwekwa. Nitolee mfano tu kwa mambo ya kawaida.
Mtu umeenda pale na vyeti vyako vinakukidhi, umefanya, uko qualified kufanya jambo fulani, unafanya kazi yako. Ni nani anatakiwa kuja kukutingisha? Akikutingisha anaambia no, this was supposed to be this and this was supposed to be this, this was supposed to be like this and this. Unajieleza, mtu anaelewa, hii kweli huyu ameingia hapa kiuhalali. Lakini kama uliingia kwa janja janja, ipo siku huo msingi uliouweka utakuja haribika. Nasema hivi, leo ni nafasi yako ya kubadilisha aina ya msingi. Lazima utengeneze msingi na Yesu Kristo. Unakuta watu wengine kwenye ndoa, amekutana na huyo mwanamme bar, wamekutana disco, alafu anataka aishi kama mchungaji. Haiwezekani. Haiwezekani mwanaume ukutana naye bar, haiwezekani mwanaume ukutana naye disco, alafu ukishaingia naye humo ndani utake aishi kama mchungaji ama utake aishi kama mtakatifu. Haiwezekani. Mlikutania wapi? Misingi mibovu. Kama uliweka msingi mbovu, tarajia uharibifu tu. Watu wengi kwenye ndoa wanalia ni kwa sababu ya misingi mibovu walioiweka. Waliweka misingi ambayo inawaumiza, inawatesa. Leo hii ukisema oh, nataka wewe na sababu sikia. Kwanza mimi tulikutana mimi nikiwa DJ. Hichi kichiki anapiga hivyo sasa, ai nampenda huyu DJ. Kwa umeolewa na mtu kwa sababu alikuwa ni DJ na unapenda vile anavyobadilisha miziki, anazungusha, anabadilisha, unaruka. Kwa sasa huyu mtu umemchukua leo, amekuwa mume wako, akiweka sauti juu kwenye nyumba, sasa unaona sauti yako, upunguza bwana hizo redio zako bwana, acha kuweka manyimbo ya ajabu ajabu, weka gospel. Mlikutana naye kanisani, mlikutana naye disco. Msingi ndio unaokusumbua, sio yule mtu, ni msingi. Na ndio maana mtu anakuja anasema sasa baba, mume wangu ni hivi, unaanza kujiuliza okay, misingi yenu ilikuwaje? Mlikutana wapi? Sasa naomba hili liwe ni fundisho kubwa sana, na hili liwe somo ambalo Bwana amekusudia kwako wewe ambaye bado hujaingia kwenye ndoa. Unaingia kwenye ndoa, tengeneza misingi yako. Na kuna wengine unakuta anaingia kwenye ndoa tayari ameshaonana na yule, yani ile siku ya kwanza tu ameonana, hata hawajaulizana majina, ameshaenda kulala naye. Kesho na kesho kutwa unaingia nyumbani unataka wewe mwaminifu, wakati wewe mwenyewe haukuweka kwenye misingi ya uaminifu wakati wa uchumba. Amekuja tu moja kwa moja ukampa. Sasa siku asipokuamini unaanza kusema mbona hauniamini? Nitakuaminije wakati wewe siku ya kwanza tu ulinipa? Hivi kweli mtu mwingine akipita hapo ghafla nikiona anatoka humo ndani, si nitajua umempa? Kwa sababu gani? Misingi uliyoiweka. Kama uliweka misingi mibovu, tarajia uharibifu. Lakini unakuta kuna mtu mwingine anamwamini mme wake ama anamwamini mke wake. Kwa sababu gani? Anasema huyu mke tumekaa miaka miwili hakuwahi kuruhusu nimuone. Sasa leo kama aliwahi kukaa miaka miwili hakuwahi kuruhusu nimuone, leo ndo huyu aliyempita njia, eti siku moja, haiwezekani, haiwezekani. Kwa nini uaminifu unakuja? Kwa sababu ya misingi aliyoweka, misimamo aliyoweka. Leo hii watu wengi hawajaolewa kwa sababu walishakuwa hawana misimamo toka awali. Wanaume wanapenda watu. Anyway, nisiende huko. Tutafanya semina ya ndoa katika madhabahu hii hii, tunaiandaa semina ya ndoa, najua utaifurahia sana. Lakini najaribu kugusia hapo kwa sababu nilitamani sana uijue misingi. Kila unachokitengeneza kinazaa, kila unachokitengeneza kwenye ule msingi kitaonyesha kwamba huu umejenga kwenye msingi gani. Lakini kama umejenga msingi mzuri, kila kitu kitadhihirika tu, kitadhihirika tu. Umejenga kwenye msingi mzuri, unakuta umejenga nyumba nzuri, lakini hela yote ni ya kitapeli tapeli tu. Na unakuta humo ndani hamna amani, kuna uharibifu, kuna hiki, kuna hiki. Ukijaribu kuchungulia unakuta ulidhulumu huyu, ukadhulumu, ukapiga hapa hela, ukaiba hapa, ukafanya hiki, umejenga, lakini katika ulimwengu wa roho umejenga ile nyumba, matofali ni machozi ya watu. Huwezi fanikiwa. Huwezi fanikiwa kwa sababu tayari msingi wa kuijenga ile nyumba ulikuwa ni msingi mbovu. Nadhani kuna mtu atakuwa ananielewa alafu ataanza kufikiria, sasa nifanyeje hii nyumba nilijenga kwa utapeli, niibomoe, niuze? Ipo toba. Kuna nafasi ya kujenga msingi upya. Kuna nafasi ya kumwambia Bwana Yesu, usikumbuke uovu wangu, anza na mimi kwa upya. Yamkini niliiba nikiwa katika utoto wangu wa kiroho, yamkini niliiba nikiwa sijakujua wewe na sijaijua kweli. Leo anza na mimi kwa upya. Bwana ataanza na wewe kwa upya leo, na misingi yote mibovu unayo nafasi ya kutengeneza. Hutakiwi kukumbuka ukasema yani mimi na watoto wawili wa nje. Yani sikia, lililotokea wacha limetokea, Yamkini lilikuwa linakujenga, yamkini lilikuwa linakuandaa, yamkini lilikuwa linakutengeneza. Usifikirie hiyo. Anza kujenga msingi mpya leo. Hata kwa wewe ambaye ulikutana na mwanaume bar, ulikutana na mwanaume disco, bado ipo nafasi ya kujenga msingi mpya katikati. Ndio maana Mungu ni Mungu wa rehema. Usikasema sasa bwana, mimi naona bora nikuache tu kwa sababu misingi sikuijenga sawa sawa. Hasa umekaa naye, ushakaa naye miaka 3 6. Halafu tunasema leo tengeneza msingi akiwa hapo hapo. Usiseme eti oh, sijui niachane naye. Hapana, tengeneza msingi. Na tamani niende huko sana kwenye ndoa kwa sababu Roho wa Bwana ameload vitu vingi na watu wengi watapona tutakapoweka semina ya ndoa katika madhabahu hii hii inakuja coming very soon. Na najua Bwana atasema na watu kwa viwango visivyo vya kawaida. Sasa kuna misingi ambayo natamani uielewe leo pia. Kwa mfano, unatamani uponyaji, msingi wako ni upi? Umejenga msingi wapi? Kuna watu waliingia kwenye uharibifu kwa ajili ya misingi mibovu. Ameenda kwa waganga kienyeji, ameenda huku. Kijaribu kuangalia, amebuild foundation ama ametengeneza msingi ambao anatarajia uponyaji, kumbe pale hapana uponyaji. Wewe umeenda kwa mganga kienyeji unatarajia utapona, huwezi pona. Sasa umekaa hapo, uko kwenye mateso, unaendelea kumeza madawa ya kienyeji, unadhani atakuja kukuponya. Sikia, utapata mateso kwa sababu haupo kwenye msingi ulio sahihi. Msingi ni Yesu Kristo. Uponyaji ni ndani ya damu yake. Ushindi ni kwa ajili ya Calvary. Tulipata ushindi. Sasa huo ndio msingi wa kuufuata. Na nakuhakikishia, baada ya kujua kwamba kuna mahali ambapo msingi haukukaa sawa, ipo nafasi ya kurekebisha. Mrejee Bwana siku ya leo, amua kuanza upya. Yamkini wewe na kanisa ulilitupilia kule. Yamkini na wewe mambo yako unaona Mungu sio kila kitu. Yesu ndio msingi wenyewe. Paulo anaongea hapa kwenye Wakorinto. Anasema msingi ni Yesu. Wengine tutajenga huku, lakini Yesu ndio msingi wenyewe. Madhabahu hii msingi wake ni Yesu. Pasipo Yesu tunavunja studio yote hii, haina haja. Kwa sababu gani? Yesu ndio msingi wetu. Tupo mahali hapa kwa ajili ya Bwana. Hatupo mahali hapa kwa ajili ya jambo lolote. Tupo kwa ajili ya Bwana. Tupo mahali hapa kwa ajili ya Jehova. Yeye peke yake ndo anayetufanya leo tuwepo. Yaani bila yeye sisi si kitu. Afya yetu, furaha yetu, amani yetu, msingi uko kwa Yesu. Kuna watu wameweka msingi wa amani kwa marafiki. Yaani anategemea nikiwa na marafiki basi ndio itakuwa amani hapo naipata. Au acha nikaangalie mpira ndio amani yangu nitaipata. Sikiliza nikwambie, amani iko kwa Yesu. Weka msingi wa amani yako kwa Yesu. Weka msingi wa furaha yako kwa Yesu. Weka msingi wa ushindi wako kwa Yesu. Kwa sababu ukisema marafiki watakupa amani, rafiki ataweze, ana mipaka na limitation. Leo ni rafiki yako, kesho mmegombana, huwezi ukapata tena amani hapo. Unasema msingi wangu wa amani, wa furaha, labda mpaka niolewe. Unaolewa leo unampata mwanaume kichaa, ama unaoa leo unampata mwanamke crazy. Hawezi akakupa amani. Amani yako ukiiweka pale utaanza kulia. Lakini wana furaha sana wale watu ambao amani yao, furaha yao, ushindi wao wameweka kwa Yesu Kristo. Hata ukimpata mwanamke wa hovyo sana, amani yako iko kwa Yesu, unamtengeneza, unairudisha furaha. Kwa hiyo tafadhali, misingi yetu ama msingi wetu wa furaha, wa amani, wa ushindi uko kwa Yesu. Waulize waliopata fedha kwa njia ya makafara, wakapata fedha kwenye misingi, wameanzisha maduka, wana maduka mengi, lakini kila siku msingi wa utajiri wao wameweka kwenye makafara ya kichawi kule. Angalia fedha zao, mara leo zipo, kesho hazipo, zimepotea. Msingi mbovu wa fedha, msingi mbovu wa fedha. Anzisha msingi mpya leo, utaonana na uweza na ukuu wa Mungu sio wa kawaida. Mungu akubariki sana. Najua kwa nafasi fulani utakuwa umeelewa. Tafuta namna ambapo unaweza ukalichukua la kwako ukalipachika pale, afu uone kuna mahali ambapo nimepita kwenye msingi mbovu. Ukifanya hivyo, kuna mahali Roho wa Bwana atakwambia yes, fedha yako hapa pana msingi mbovu, furaha yako msingi wake mbovu, amani yako msingi mbovu, ndoa yako msingi mbovu. Tengeneza hapa na hapa na hapa na hapa na hapa. Unaweza ukawasiliana mimi kama unadhani kuna mahali ambapo yamkini kuna msingi mbovu umewekwa na unataka Bwana kuamue mahali hapo, umeshindwa kujitoa hapo. Wasiliana mimi kupitia namba zetu ambazo zimewekwa hapo kwenye screen yetu, na utamuona Bwana akikutetea na kukupigania. Roho Mtakatifu, nalibariki jina lako. Asante kwa ajili ya mfululizo huu, e Bwana, tunaomba kibali cha rehema kikawe juu ya kila mmoja.
Ambaye ameweka misingi mibovu, Mungu mpe neema ya kurejea, akaangalia situation ya maisha yake, ni wapi ambapo msingi ulikaa vibaya, na arejee na kutengeneza msingi ulio mwema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana, na kesho tutaenda kwenye mateso yatokanayo na ufahamu. Mateso yatokanayo na ufahamu. Mungu akubariki na uwe na siku njema kabisa ya leo, na ukaishi maisha ya ushindi katika jina la Yesu. Amen.